Mtaa wa Wazo, kata Isakalilo, manispaa ya Iringa, ambapo hapa itokea tukio la mtoto Naomi kuweza kubakwa na watu ama mtu asiyejulikana. Safari yetu Matukio Daima inatusogeza hapa leo mara baada ya mtuhumiwa mmoja kudaiwa kukamatwa akihusishwa na tukio hili la ubakaji, tukio la ukatili ambalo limekuwa likilaaniwa. Umati kubwa uliokusanyika hapa ni akina mama na wanaume wachache ambao wamefika hapa kuweza kushuhudia. Mimi ni Francis Godi, tafadhali ungana nasi. Lako mama?
Sheila.
Ndio. Aha. Imekuweje mama? Wewe ni nani?
Mimi mama yake mkubwa.
Kitu gani kimetokea?
Naomi alipotea. Alikuja kwangu aliporudi shuleni. Aliporudi shuleni akaniambia, mama mkubwa, naomba Rafia niende naye shambani. Nikamwambia Rafia haendi shambani, anaenda mafundishoni. Akaniambia haya, subiri niende nyumbani. Nikamwambia Naomi, usiende peke yako shambani, subiri kaka zako. Akaniambia sawa mama mkubwa. Akarudi nyumbani. Kumbe akafika huku akakuta moto hamna, kaka yake akamtuma kununua kiberiti. Alipomtuma kununua kiberiti ndio hapo hakuonekana tena mpaka leo hii. Jamani, Naomi.
Kitu gani ambacho umejua kwamba yeye ndio ambaye amehusika na tukio hili?
Tumezikuta tu nguo tu basi. Sikujua, sijajua kama ni yeye mimi.
Na huyo ambaye amekamatwa alikuwa anahusika vipi na Naomi?
Alikuwa ni baba yake mkubwa, alikuwa anaishi hapo.
Na wakati huo ulikuwa wapi?
Mimi nilikuwa kule nyumbani kule kwetu.
Na yeye alikuwa anaishi na nani?
Na dada yangu.
Mimi na Kalinga.
Kitu gani
hapa? Kama toka juzi kulibakiwa mtoto alibakwa, alifanyiwa matukio ya ajabu sana. Umeona? Ila leo hapa tumempata mtuhumiwa wetu na wameshamchukua mbele, lakini tuna hasira wananchi wa Zizi. Tunataka pia ni watuletee hapa, watuletee hapa. Watuletee hapa tunataka, yaani hapa sasa hivi mama tunaandamana mpaka kituoni sasa hivi.
Tunaandamana kwa nini
Tuandamana mpaka kituoni.
Tunaandamana kwa nini wamemwacha aende? Tunaandamana, la sivyo yani hapa hakutakuwa na usalama. Labda yule mtoto akubebwa miezi 9, mapadri wanalia, wanawake tunalia, li mtu limekaa limetulia bila kunywa ulanzi pale. Anajifanya haelewi. Eti hapo liko niongeze mboga hapa, mimi napendaga mboga majani, nampa chakula. Mimi nikajifikiria kwenye saikolojia yangu, huyu mtu mbona ana uchungu na kitu kiko kwake? Kwa nini? Mimi nikasema ni askari wangejua wachukue kwanza ndugu zake wote waliokuwa nao, wakafanya uchunguzi, hiki kitu kwa nini kwanza kimefanyika jirani? Kwa hiyo ndio hivyo, yani tunaomba yani askari wakae standby.
Na njia gani imeweza kubaini kwamba yeye ndiye muhusika?
Yani wengine hatukusoma tu baba, lakini saikolojia tunaijua. Unamwona mtu muhusika, unamuona anapoumia. Unamwona anapoumia, lakini tunatafuta mtoto yule, mbona tukushirikiana naye? Tunapotafuta yule mtoto, mbona hakushiriki?
Na ni mbinu gani ambayo ametumia leo kumpata na kumhusisha na tukio?
Kazi kubwa ameifanya askari. Tena askari tutabidi tuchange zizi, tuchange tuwape hongera askari. Kazi wameifanya kubwa askari. Sisi tutafanya nini? Ufanye wewe uonekane wewe tena sijui umefanya nini. Yaani tukashindwa. Tunawashukuru askari. Yaani tutatoa hata zawadi kwa askari. Na mkuu wa mkoa alipoweka msisitizo. Mungu ambariki. Ni hayo.
Ametuumiza sana. Kwanza tukutegemea kama huyu baba mtu mzima atafanya kitu kama hicho. Yaani leo imetuuma sana. Yaani tumelia, tumelia, yaani tumelia. Alafu mnamtoa mtu mzima mzima mnampeleka wapi? Tumefanya unyama na sisi kama alivyofanyia yule mtoto. Kwa kweli, yaani tunaandamana sasa hivi tunaenda polisi. Kwanza tunashukuru kwa kazi aliyofanya.
Mimi naomba ndugu zangu watoke, ndugu zangu wako polisi kwa ajili ya sababu maalum. Aliyofanya kitendo ni mtu mwingine, alafu ndugu zangu amekamatwa. Mimi nachotaka ndugu zangu watoke, sitaki. Kwa hili swala tunataka, yaani serikali tunajua fanyaje. Tumechoka.
Bila yeye naona wametulia tu, yani wana relax. Wanamwacha mtu mpaka anaenda kituo kwa sababu gani? Wanasema hii nyumba inatakiwa ichomwe moto, kitu kigumu.
Wewe mwenyewe kwanza unaona nadhani na akivumiliki kwa haraka haraka. Sawa, watu wamekaa hapa wametulia tu, yani hawataki kwenda hata kwao, yani hawaelewi hata kupika wamezao hawajawapikia kwa sababu ya hili swala. Wewe kama mjomba, hili swala wewe mwenyewe jiangalie kwanza, tunafanyeje? Tunalifanyeje hili swala? Huyo mtu amweka ndani. Je, huko ndani wanamweka ndani, wanamweka kivipi? Watamtoa kesho tu. Sisi huku nje akiniulia na mimi mwanangu, hatumtaki hata kumuona huku, yani huku nje hatumtaki, na tukimuona huku nje ina maana na sisi tunajilia nyama.
Maana ameleta majanga makubwa, amekatisha ndoto za mtoto wetu Naomi. Alikuwa na ndoto ya kuwa sister, lakini amekatisha ndoto zake, na maana hicho kitendo ameanza tangia muda mrefu, mpaka siku hiyo alipoamua kabisa mnyonge kabisa, hatumtaki mtaani.
Kwa hili tukio la Isakalilo hatulitaki kulisikia, iwe mwanzo na mwisho. Tunaomba mtuelewe serikali, tumechoka na matukio ya Isakalilo. Hii mara ngapi watoto wanabakwa Isakalilo? Tunanyamaza tu, watu wanapeleka kituoni, anaenda kurudi. Hatutaki kusikia kitu kama hicho. Tuandamane twende, hatutaki. Tumechoka, matukio ya Isakalilo yanazidi. Leo jana kwa mwenzetu, kesho sisi tunafanyaje watoto?
Na mtazamaji wa Matukio Daima, kwamba matukio ya ukatili wa kijinsia yameendelea kuibuka katika baadhi ya maeneo siku hadi siku, na kutokana na kuibuka kwa matukio haya, mpita njia Matukio Daima analazimika kuweza kumtafuta wakili wa BC Law Chambers waliopo mkoani Iringa ili kuweza kujua nini kifanyike kukabiliana na matukio ya ukatili wa kijinsia katika jamii. Mimi naitwa Francis Godwin na nikukaribishe katika safari hii fupi ya mpita njia.
Kwa majina mimi naitwa Wakili Chance Luoga, nikitokea hapa BC Law Chambers katika mkoa wa Iringa, mkoa wetu pendwa kabisa. Na leo hii tunajaribu kuangaza mada nzima ya nini kifanyike ili kuweza kukomesha au kupunguza kabisa matukio yanayoendelea kutokea sasa hivi katika mkoa wetu ya unyanyasaji wa jinsia za watoto, hususan kama watoto wanavyobakwa kwa mfano tu. Nini kifanyike? Sitaingia sana kwenye masuala ya kisheria kwa sababu ni maoni ya mimi nikiwa kama mmoja wa jamii ya Iringa au mtu yoyote ana uwezo wa kutoa maoni, ila kwa kulingana na mimi mwanasheria, kwa maoni yangu ninavyoona, ni vitu vifuatavyo vinaweza vikafanyika. Cha kwanza, watoto hawa wanaishi kwenye jamii, tunaishi nao. Sasa jamii husika ya hawa watoto wanakotuzunguka ndio inabidi iwe ya kwanza kuhakikisha kwamba hawa watoto tunawalinda. Ni rai yangu kwa kila mzazi, kila raia anayekuwa na uelewa kwamba anatakiwa kumlinda mtoto, basi amlinde. Ina maana akiwa na ufahamu huo kwamba mimi nina majukumu ya kumlinda mwenzangu, hususan huyu mtoto ambayo inawezekana yuko prone kwenye hatari ya kufanyiwa vitendo vya kiunyanyasaji, basi amlinde au yeye mwenyewe binafsi asifanye hicho kitu, kwa sababu ni kitendo kibaya. Lakini tunapokwenda kwenye jamii, tuangalie kwenye familia zetu hizi hizi familia wanazotoka watoto, inawezekana kuna mazingira ambayo sio rafiki, watu bado tukawa tunaishi na notion za zamani kwamba tumwache tu mtoto wa kike yuko hapo, sijui na mjomba wake ametoka sehemu fulani, au tunamwacha amekaa na mtu ambaye tunaamini hawezi kufanya kitu chochote. Kwa mfano sasa hivi imetokea tukio moja Uganda, Kampala, inaonekana kipofu amembaka mtoto wa miaka 15 na amehukumiwa kwa mkondo wa sheria kabisa na mahakama imetoa hukumu. Sasa ukijaribu kuangalia hayo mazingira, inawezekana hata kwenye jamii zetu pia yapo, ila tu tunaishi na ile imani kwamba huyu hawezi kufanya hiki kitu, lakini kumbe baadaye ikaja kufanyika. Kwa hiyo ni lazima jamii yenyewe husika na familia wanakotokea hawa watoto wetu tulio nao, ni lazima tuhakikishe kuwawekea mazingira ambayo ni rafiki ili wasiweze kuzulika kwa namna moja au nyingine. Hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, mimi bado ni muamini sana wa ulinzi shirikishi endapo kama tutaendelea Kuuboresha pale panapohitaji kulingana na kata husika ambao watoto hao wanatuzunguka. Tukiweka ulinzi shirikishi, unajua yani yoyote mtu mgeni anapoingia kwenye mtaa wako, mtu mgeni, hakuna mtu ambaye hajui kwamba sehemu fulani kuna mtu mgeni ameingia. Lazima utilie mashaka, huyu mtu ana malengo gani? Ni lazima tulinde, tujilinde wenyewe kwa aina hiyo. Tukisema tu kwamba tutegemee fulani labda atalinda, hatuwezi kufanikisha. Population hii ni kubwa. Lakini jambo jingine ambao kwa mtizamo wangu mimi ninavyoona, jamani, ifike muda sasa hata kwenye mitaala yetu ya elimu hiki kitu, kwa sababu ni kitu ambacho kipo, yani kinaendelea kila siku. Utasikia tukio limetokea huku, fulani amebakwa, mtoto fulani kafanyiwa ukatili huu. Basi sasa elimu iingie kwenye mashule ikiwezekana, watoto wawe wanapata elimu kutoka mashuleni, namna gani wataweza kujilinda, wawe aware kwamba oh, kumbe muda wote mimi naweza nikafanyiwa kitendo cha kikatili, kwa hiyo lazima nijue namna ya kujihami. Ndiyo, mtoto anaweza akawa amekutwa akafanyiwa na kitendo kikatili na mtu ambaye amemzidi nguvu sana, lakini endapo kama atapewa, atafundishwa namna bora za kuweza kujilinda ye mwenyewe, muda ambapo hana msaada mwingine wowote, ana uwezo wa kujikwamua na kujilinda. Kwa hiyo elimu itolewe kote, mashuleni na hata majumbani ambako hao watoto tunaishi nao, tuwe tuna tabia ya kuzungumza nao. Wanangu, jioni imefika, tukae, huyu mtoto ana umri huu, aisee, ukiona hiki na hiki na hiki mwanangu, ujue hapo wewe fanye hivi na hivi na hivi. Umenielewa? Watoto wanavyozidi kukua wanapata majawabu wenyewe ndani yake kwamba kumbe nikiona dalili hizi, mtu akinikaribia hivi, inawezekana kuna tatizo anaweza akanifanyia. Inakuwa rahisi. Lakini hoja nyingine ambayo mimi naamini bado, ukiangalia kwa Tanzania yetu, jeshi la polisi limepewa mamlaka ya kulinda watu na mali zao. Hapa naliachia jeshi la polisi, wao wanajua ni namna gani wana uwezo wa kuextend au wana uwezo wa kuhakikisha wa investigatory machinery zinafanya kazi zake kwa undani zaidi na kufikia kwenye maeneo ambao wanaona aidha kuna dalili ya kutenda hivi, uwepo wa vitendo hivi viovu au kukomesha kabisa. Kwa hiyo hapo nafikiri wao ndio expert zaidi, ila ni moja ya majukumu yao. Lakini kiujumla tukae tuangalie hivi vitendo vimezidi na ni lazima tuvikemee kwa umoja wetu. Je, leo hii katendewa mtoto wa mwenzako, kesho anakuja kutendewa mtoto wako, utajisikiaje? Kwangu mimi kwa leo ni hayo tu. Karibuni sana.
Naam, ni maoni ya wakili msomi kutoka kampuni ya BC Law Chambers iliyopo mkoani Iringa, na ni maoni haya ambayo yanatolewa kupitia kipindi hiki cha Mpita Njia baada ya kuwapo kwa kadhia za ubakaji, ulawiti, lakini pia vitendo vya ukatili miongoni mwa jamii. Na Mpita Njia tumeona tuweze kufika hapa kuweza kupata maoni yao. Asante na kwa heri. Mimi ni Francis Godi.
Kwa afya yako na ubora wa maisha yako unahitaji maji yaliyo safi, salama na yenye ladha halisi ya asili. Karibu utambue ubora wa Sifu Natural Mineral Water, maji ya madini asili yanayotoka kwenye vyanzo salama vya Mafinga, Tanzania, yakichujwa na kuandaliwa kwa viwango vya hali ya juu kabisa vya ubora. Furahia ubaridi wa maji safi kila unapohitaji. CF Natural Mineral Water inapatikana katika ukubwa mbalimbali kwa matumizi rahisi na ya uhakika. Chagua maji unayoyaamini, chagua ubora unaostahili, chagua CF Natural Mineral Water. Kwa mawasiliano na kuweka oda, wasiliana nasi kupitia 0762 123 736 au 0769 440 834 au barua pepe cfcompany100@gmail.com. CF Natural Mineral Water, maji yenye madini asili kwa afya na uhai wa kila siku.
Je, unatambua kuwa St. Dominic Savio Secondary School ni miongoni mwa shule 10 bora katika matokeo ya kidato cha nne? Basi sikia hii, shule za St. Dominic Savio na Caglielo Girls Secondary School ni shule zinazopatikana na kumilikiwa na Jimbo Katoliki la Iringa katika matawi ya shule zetu zote kuanzia nafasi ya Kids Daycare, elimu ya chekechea, awali na msingi, na kwa wale wanaohamia madarasa yote kwenye matawi yake yote manne ya shule za St. Dominic Savio Pre and Primary School. Shule zetu ni za kutwa na bweni. Shule zina usafiri wa mabasi ya uhakika na zinahakikisha mtoto anasafiri salama muda wote. Vituo vya daycare vinapatikana kwenye shule zetu za msingi. Mtoto anapokelewa kwa ajili ya malezi kuanzia miezi 3. Kwa upande wa sekondari zetu, tunapokea wanafunzi wanaotaka kujiunga nasi kuanzia kidato cha kwanza, wanaohamia kidato cha pili, kidato cha tatu na kidato cha tano kwa tahasusi zifuatazo: PCB, PCM, CBG, HGL, HGK na HKL. Shule zetu za sekondari tatu zote zinapokea wanafunzi wa dini zote. Kwa upande wa jinsia mbili zinapokea wanafunzi wa jinsia zote, yani wavulana na wasichana. Wakati katika shule yetu ya Kaglelo Girls Secondary School inapokea wasichana tu kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa sasa. Shule zina mazingira mazuri na yenye kuwavutia wanafunzi kujifunza kisasa na kwa vitendo. Shule zina maabara, maktaba na vyumba maalum kwa ajili ya kujifunza tehama. Shule zina walimu na watumishi wengine wa kutosha wenye sifa, vipawa, maadili na uzoefu wa kuwajenga na kuwalea wanafunzi kitaaluma, kimaadili na kiroho. Shule zinafanya vizuri sana kitaaluma na zimekuwa zikiongoza mkoa wa Iringa kwa miaka kadhaa mfululizo. Kwa upande wa shule zetu za msingi, katika mtihani wa taifa wa kumaliza elimu ya msingi yani PSLE, shule zimekuwa zikiongoza kwa wanafunzi wote kufaulu na kupata daraja A bora sana, huku zikiwa na wastani wa juu kuongoza mkoa. Kwa upande wa shule zetu za sekondari, wanafunzi wote wamekuwa wakifaulu kwa kupata division 1 wote na division 2 zikitoka ni chache sana. Shule za St. Dominic Savio zinalea na kukuza vipaji mbalimbali vya watoto katika nyanja mbalimbali. Shule zetu zinafanya ziara mbalimbali za kimasomo, yani statua, kwa kutembelea maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi kwa ajili ya kujifunza kama vile Italia, Dubai, Kenya, Uganda, Zambia, South Africa na kwingineko. Usaili unaendelea kufanyika na fomu zetu za kujiunga na shule zetu za awali, msingi na sekondari zinapatikana kwenye shule zetu, mtandaoni na kwenye vituo vya mikoa na miji mbalimbali. Kwa mawasiliano zaidi tembelea tovuti yetu ya www.stdominicsavio.co.tz ama tupigie simu namba 0719501170 au 0754074303 au 0745114386 au 0757009418. Karibu St. Dominic Savio Schools kwa elimu bora kwa ajili ya maisha ya sasa na ya baadaye. Sisi ni St. Dominic Savio Schools, tunasema we learn for life but not school.
Hii ni awamu yangu ya tatu sasa kufika Iringa. Awamu yangu ya kwanza nilipata huduma nzuri sana ya malazi kutoka Lunofu Lodge. Ila awamu yangu ya pili nilikosa nafasi Lunofu Lodge. Nilijuta sana. Hii ni mara yangu ya tatu kufika Iringa. Safari hii nimepata loji nzuri ya Wuse Tuheke. Hakika ni nzuri na wahudumu wake ni wakarimu kweli.
Ndiyo, Wuse Tuheke Lodge ni loji nzuri sana. Ipo Muungano Frelimo, ina vyumba self contained vyenye TV, maji ya moto, wifi bure, parking salama, ulinzi wa uhakika masaa 24. Sasa wapigie simu namba 0797 431922 au 0765 907690 leo. Wuse Tuheke ni lugha ya Kihehe, pamoja tunasema njoo tucheke. Ndio tunacheka kwa furaha nzuri wakati wote.
Oh, kumbe basi nataka tena.